Wakati inatengenezwa structure, ule muundo wa uendeshwaji wa klabu ya Simba kwenye mabadiliko ulitengeneza njia ambazo yeye hakutwi na shughuli za management, hahusiani na wachezaji, hahusiani na watendaji, wakubaliane yani kama bodi wawe na wenzie viongozi ndio wanaenda kuonana na nini na wachezaji, sio yeye kama yeye. Kwa maana yake, kwa haraka haraka, timu ikifanya vizuri, msipomsifia, mkimsifia ni sawa. Ikifungwa, ikipoteana, mkimlaumu, msipomwambia yeye kwake sawa, kwa sababu hahusiki na chochote. Ndio nilichokigundua cha kwanza. Ila baada ya kauli zake sasa ameainisha baadhi ya vitu kuviweka wazi kwamba kumekuwa na baadhi ya vikundi vya watu ambao wenye dhamira mbaya, ambao yeye wala hajali mitandaoni na nini, kila mtu ana faida zake, wameandaliwa kwa ajili ya kumchafua, kumuongelea vibaya. Hakuna siku Simba imefanya vyema tukasikia hongera sana mwenyekiti wa wanachama Murtaza Ali nani Mangungu. Tunajisahau sana. Mangungu ni mtu ambaye akosha hudumu kama mbunge, mheshimiwa mbunge takriban miaka 10 Kilwa. Mangungu mmoja kati ya Watanzania wachache ambao wamewahi kuishi Marekani, ana exposure, ana elimu. Kwa kutumia klabu hii kwa mapungufu au matatizo ya changamoto wanazozipitia, tusitwaze utu wa watu, tusitwaze utu wa watu. Yale yaliyotokea uwanjani na nini, tunaamini mamlaka inashughulika nayo na klabu pia na nafasi yake. Wamegundua pia hao wanaolalamika na kupiga piga makelele wala sio wanachama hai, sio watu ambao wanaweza kumgusa. Kama ufahamu kitu, tusikurupuke sana kuhukumu watu. Yeye anatajwa kwa sababu hii sasa na mchallenge. Yeye anatajwa kwa sababu moja kwa moja yeye ndio connector, ndio kiunganishi baina ya wanachama, mashabiki, wadau wa klabu ya Simba, kumuunganisha na management kwa maana uongozi, bodi ya wakurugenzi pamoja na mwekezaji, wachezaji, benchi la ufundi. Yaani shabiki yeye au mwanachama sidhani kama ana mamlaka ya kwenda kwenye kambi ya Simba na kuzungumza chochote. Labda itokee pale Benjamin mtapiga piga kelele na nini basi. Lakini mwenyekiti wao wa kuwasemea yao, mwenyekiti wa kuyasemea yao ni Mangungu. Ndio kitu ambacho mimi nafahamu kwamba yeye yupo kama vile mbunge. Mbunge anavyoingia bungeni Dodoma, yeye ndio mwakilishi wa wananchi wa jimbo lake. Kwa kuna changamoto sijui ya maji, wanaamini mbunge wao ndo anatakiwa akaseme bungeni. Kwa mimi naamini kwa sababu kwenye ile bodi ile ya wakurugenzi, ikiwa kama baada ya marekebisho fulani yalifanyika, yeye ndio makamu mwenyekiti wa bodi, alafu ni mjumbe hai wa bodi, tayari ndio mwenyekiti wao kwa asilimia 51, ukiondoa zile 49 za nani za mwekezaji. So kilio chao wao wanaamini mwenyekiti Mangungu ndio mwenye nafasi ya kutoa malalamiko ya wanachama kwenye kikao cha bodi, ndio ana uwezo wa kuongea sasa, jamani, tunawafikiaje wachezaji, tufikishe kilio cha mashabiki au wanachama. Ndio mwenye mamlaka ya kusema bwana, benchi la ufundi tunazungumza nalo lini, kwenye hiyo bodi hiyo, kwenye hawa wakurugenzi wenzie, kwamba bwana, wanachama wana ujumbe wao kwa benchi la ufundi au kwa wachezaji au kwa uongozi CEO. Na Mangungu pia asisahau kwamba ana jukumu la kujibu hoja za wanachama na sio kuzicrush hoja za wanachama. Pengine wao hawajapewa uwezo kama wake. Yeye ni mwanasiasa, achana na elimu alionayo, achana na busara na utu uzima, pia ni mwanasiasa. Kwa pengine ana exposure, Ya kuweza kujibu hoja na kukata hoja na kuzijibu anavyotaka yeye. Lakini wanachama wana hulka, wana mihemko, wana hasira, wana hisia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Kwa kila mtu ana nafasi yake, pengine kila mmoja akujua ajitetee nini au alalamike nini au aombe nini kwa wakati gani kwa nani. Yaani inawezekana mimi Singano nikakulalamikia wewe kuhusiana na Kawabe TV Sports au Matole nikaongea naye kuhusiana na Matole au Neli au pengine Galaxy. Lakini kumbe mimi natakiwa niongee na Dr. Kawabe. Kuna jambo kabisa hili sio la kiufundi, umeelewa eh? Na kuna jambo la kameramani, mimi nakulaumu wewe Singano quality, kumbe natakiwa niongee na kameramani. Na kuna jambo kumbe Matole natakiwa niongee na bosi wake, kumbe labda kumbe Matole ndio bosi mwenyewe.
Ndio bosi mwenyewe, sahihi.
Neli hapa kama alivyokuwa tajiri mmiliki TV.
Sahihi.
Sasa haya yote ni katika kuchanganyana, hatujui kipi ni kipi, wapi cha nani, kipi afanye nani kwa wakati gani, na lugha ipi ni thabiti kwa nani kwa wakati gani. Kwa hiyo ndio inasumbua. Na yote haya yanakujaje Singano? Haya yote yanakuja kwa sababu timu ime plan, yani mpango wao muda mfupi ni upi?
Kwa klabu ya Simba ni ku maintain. Naweza nikatumia hiyo kauli.
Kipi?
Kufika angalau robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio hii.
Sio hii.
Umetoka kuitwa mwaka robo. Mwaka jana kwa heshima na taadhima nimekuwa nikiongelea jinsi ambavyo Simba ilikuwa ikiimprove ya Fadlu. Akiwa hana deni alikuwa hana pressure. Yes, nembo inaweza kaa inasukuma pressure hiyo, lakini Fadlu kwa kile ambacho kulikuwa hakuna deni kwa sababu hakuna mtu alikuwa anamjua. Tukaambiwa timu inatengenezwa, tukaona progress kabisa hatua kwa hatua. Fadlu mwenyewe na benchi lake hawapo, kipa hayupo, namba 3 hayupo, namba 4 Abdulrazak hayupo, namba 3 kwa maana Shabalala, Shemalon Fondo, Fabrice Luamba Ngoma, Ateba, Steven Mukwala Dese hayupo, Jean Charles Ahoua, Elia Mpanzu Kibisawala Chali hayupo, Awesu Awesu hayupo, Kajefa hayupo, Nouma